Madaktari humu nchini sasa wanajipata kwenye njia panda baada ya mahakama ya kutatua mizozo na maslahi ya wafanyikazi kuamrisha kutiwa mbaroni viongozi wakuu katika muungano wa madaktari nchini, yani KMPDU, kwa kukaidi amri ambayo imewataka kufika kwenye mahakama hiyo ili kujibu mashtaka ya kutositisha mgomo ambao umeingia siku ya 37 hii leo. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Amri ya Jaji Helen Wasilwa wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi ndiyo sasa inawaandama wawakilishi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, mwenyekiti Samuel Oroko na katibu mkuu Ouma Oluga, baada ya kukosa kutii amri iliyowataka kufika mbele ya mahakama hiyo. Amri iliyotolewa mwezi uliopita ya kuwataka kusitisha mgomo wao ulioharamishwa. Lakini mamia madaktari waliohudhuria kikao hicho cha mapema leo wakaonekana kutotikiswa na amri hiyo, huku wakifululiza hadi kwenye makao makuu ya Wizara ya Afya walikosisitiza msimamo wao. Kikao cha dharura kati ya wawakilishi hao kikashikilia msimamo wa awali kwamba watiwe mbaroni au wasitiwe mbaroni, nia yao kuu ni kutekelezwa kwa mkataba mwaka 2013 wa nyongeza ya 300 na maslahi bora ya utendakazi.
Have run out of options. Si ndio? The question for the whole country is what next? Okay? The doctors have not run out of options. Okay? What next is implement the CBA.
Hapo jana baraza la magavana lilitishia kuwafuta kazi madaktari hao iwapo hawatarejea kazini kufikia kesho.
We have all agreed to ensure that those doctors that don't come back, like our chair has indicated, the Council of Governors has made a resolution that there will be no salary.
Serikali imesimama kidete na nyongeza ya asilimia 40 ya mshahara huo na kwamba nyongeza ya asilimia 300 haikuwa imetathminiwa na tume ya kutathmini mishahara nchini SRC. Macho yote yanapoelekezwa kwenye siku ya Alhamisi, wawakilishi wa madaktari watakapofikishwa kizimbani, mgonjwa atamkimbilia nani? Cecilia Wakesho, KTN Leo.